Hey, haki ya Mungu. Haya, ngoja nikupe swali moja la mwisho hapa kwa sisi diaspora. Sasa niulize, kwa mfano kuna watu ambao wako wamekaa mguu ndani mguu nje. Mwingine anakuambia labda mimi bado nitarudi tena nikaishi Afrika, mwingine anakuambia mimi ndo nitaishi hapa hapa. Yaani kuna wale ambao wako undecided. Watu kama hawa una ushauri gani? Maanake mtu wa Danish wanasema ana knokla kwa ajili ya kujenga kule nyumbani, kwa ajili ya kupeleka pesa, na watu ndo kama hivyo wanatumbua mpaka mm,
Ah, unajua kwenye hilo kuna two sides of it.
mm,
Kuna mtu anajenga bila kujinyima, huyu yuko sahihi, anaweka legacy kwa sababu ile nyumba akifa hawezi kuihamisha, sijui alete sijui ndugu zake watakaa, ndugu wote watamkumbuka, ameweka legacy.
mm, ndio, mm,
Hiyo sina matatizo nayo.
ndio,
Sasa kinachofanya ni kwamba serikali yetu inafanya watu wengi wakae mguu nje mguu ndani,
mm,
kwa sababu ya kutokuwa na hiyo, hawataki uraia pacha, hawataki sijui nini, a lot of complications.
mm,
Wakati wanajua wao wenyewe mpaka watoto wao wanazo na wanazo za siri wanazo, mambo yakiwa mabaya wanatimka,
mm, mm,
mambo yakiwa mazuri wako Bongo.
ndio,
Sasa hiyo ndo tatizo. Tatizo ni nchi. Kenya wanayo, Rwanda wanayo. Sisi yani, sisi kwa nini tuna matatizo gani?
mm,
Tuna kitu gani kikubwa tunasema tutapolwa kitu gani? East Africa tuko wa kwanza kwenye uchumi, hatupo. Sisi sasa wale kwa wa kwanza wanaiona, sisi tuna nini sasa extra ama tuna tuna tuna, tuna, tuna kificha tuna protect nini?
mm, mm, mm.
Mwaka wangapi naweza kuzungumzia mwaka sijui toka wa Kikwete, toka iko Kikwete toka sasa hivi mwaka wangapi?
Wanasema iko iko
Mwaka sijui 20 na ngapi, sijui 30 na hivi unazungumza kitu kimoja. What's the problem?
mm,
Amerika wenyewe Amerika even triple even sijui ngapi unaweza kuwa ukawa nazo.
mm,
Holland hivyo hivyo. Tanzania kuna kitu gani cha ajabu?
mm.
Kwani usiweke restriction fulani, condition fulani, hicho kitu kinachukua miaka 20? Kwa nini? Don't we have any expert?
Bado kinafanyiwa kazi, bado kinafanyiwa kazi, eh,
No, don't we have an expertise? Yani ni lawyers za kuenda kufanya hicho kitu, kufanya within a year kiwe kimeisha.
mm.
Tunao. Tatizo liko wapi?
Mm.
Watueleze tatizo liko wapi? Hiyo kwa kutoa status tu imechukua sijui miaka mingapi status.
Ndio. Na bunge kwani lilipitisha? Bunge lilisemaje? Maanake mwisho niliacha kufuatilia.
No, juzi ndo ametoa alivyokuwa Makamba hapa alisema lishapitisha sijui utapewa special status mpaka mwisho wa 24 watatangaza rasmi sijui lini bunge.
Mm. Mm.
Alizungumza kama some months ago.
Mm.
Mm.
Ah, akiwa Italy, alikuwa hapa Italy.
Makamba alizungumza sijui akiwa wapi, I don't remember exactly.
Eh,
No. Lakini ukiangalia hicho kitu kimeanza toka sijui wakati wa Kikwete.
yeah, alikuwa Italy.
Kikwete kaka miaka 10, ikaja wakati wa Magu kaka miaka 5, 15, sasa hivi kinazungumzwa tena bado hatujui.
Mm. Mm.
Yaani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Utekelezaji au kuna watu
No, tuna complicate a lot kutokana kwa Tanzania sijui nini sijui ni nchi yani kile ukizungumza ni dhahabu, ukizungumza kuta almasi, ndio maana hivi watu wakichukua wakiwa Tanzania wanakuja kuchukua
mm. Mi hata almasi yenyewe sijui inako
watu hawa wazungu wenyewe wameacha mashimo kila mahali, almasi hamna, ndio wanaochukua, sio sisi wazungu.
wanachukua bila shida, wanachukua bila shida mm.
Eh,
Ehe, ndio.
mm, imefika mpaka unasema,
Let us hope, let us hope kwamba itafanyika soon kama wanavyoahidi sasa hivi. Umekuwa registered.
imeanza toka yule mama alikuwa waziri yule waziri wa mambo ya nchi za nje, yule mama alitoka States wa kiasi mtu nani mutanani sijui
Mm. Ah, yeah.
alizunguka sana akazungumza hicho kitu mpaka ameondoka sasa tujasikia.
Eh, nimemsahau jina lake, ni kweli eh.
Eh, alikuwa foreign affairs kutoka Marekani, alikuwa lecturer sijui anaitwa nani sijui, alikuwa kitendo alikuwa ni nani advisor wa Kikwete wakati ule alikuwa akiwa Tanzania kabla hajaenda Marekani.
Kweli. Mm. Okay. Mama Lu, jina limenitoka. Mm.
Ehe, sasa sasa vitu.
Yeah.